Haleluya, vizazi hadi vizazi vya kufahamu wewe uliye Mungu wa kale na uliye Mungu wa leo, kazi zako zaonyesha ukuu wako wewe. Oh, umetukuka, umeinuliwa, ewe Bwana. Imba vizazi, vizazi hadi
vizazi
vya kufahamu wewe uliye Mungu wa kale na uliye Mungu wa leo, kazi zako zaonyesha ukuu wako wewe. Oh, umetukuka, umeinuliwa, ewe Bwana. Kweli wewe, kweli wewe, wewe ni Mungu. Kweli wewe, oh, wastahili. Umeketi, umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu. Oh, wewe ni Mungu. Kweli wewe, kweli wewe, wewe ni Mungu. Kweli wewe, kweli wewe, oh, wastahili. Umeketi, umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika, umejivika utukufu. Kweli wewe ni Mungu. Imba vizazi, vizazi
hadi vizazi vya kufahamu wewe
oh, uliye Mungu wa kale uliye Mungu wa leo, kazi zako zaonyesha ukuu wako Umetukuka, umetukuka, umeinuliwa, ewe Bwana.
na wewe.
Imba vizazi, vizazi hadi Hey, yes, Lord, vya kufahamu wewe uliye Mungu wa kale na uliye Mungu wa leo, kazi zako zaonyesha ukuu wako wewe.
vizazi
Umetukuka, umetukuka, umeinuliwa, ewe Bwana. Kweli wewe, kweli wewe, wewe ni Mungu. Kweli wewe wastahili, wastahili. Umeketi, umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi. Oh, umejivika utukufu. Wewe, wewe ni Mungu. Let's take a minute in the presence of the Lord and to celebrate His goodness, His blessings upon our life. He is everlasting to everlasting. From one generation to another generation. His faithfulness lasts forevermore.
Ni asante
He is worthy to be praised. He is our Lord even now. We bless Him and give Him all the praise.
Uaminifu wako juu ya kila kizazi, Jehova Bwana. Ni kwa kuwa wewe ni Mungu wa milele, wewe ni mfalme wa amani, Jehova Bwana. Wewe ni Mungu mkuu, Jehova Mungu wangu. Ufalme na utawala wako hauna mwisho. Ninakupa sifa zote, Jehova Bwana, ninakupa utukufu wote, Jehova Mfalme, nikisema wewe ndiwe Mungu, wewe uketie katika kiti cha enzi, Jehova Bwana. Hakuna aliye kama wewe.
Bless Thank you, Lord.
Kuna wa kulinganishwa nawe Jehova Bwana.
He has done so much for me, and I cannot tell it all. I cannot tell it all. I cannot tell it all. He has done so much for me that I cannot tell it all. He has done so much for me. Let's sing all together. He has done so much for me that I cannot tell it all. Yes, I cannot tell it all. I cannot tell it all. He has done so much for me that I cannot tell it all. He has done so much for me. Oh, he has done so much for us, and we cannot We cannot tell all.
tell it
We cannot tell it all. Yes, Lord, we cannot tell it He has done so for us, and we cannot tell it all.
all. much that
Jehovah, He has done so much for us. Amefanya maajabu nami siwezi Yote yote siwezi Hakika siwezi Yesu amefanya ajabu siwezi Eleza.
kueleza. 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 maajabu nami kueleza.
Amefanya
Maajabu.
Oh, amefanya maajabu
Nami siwezi kueleza.
Kueleza yote siwezi Bwana Yesu yo siwezi
kueleza. kueleza.
Yesu amefanya maajabu siwezi Yesu amefanya maajabu.
maajabu nami kueleza.
Yes, He has done so much for us, even from the beginning of the year 2020.
Yes, Jesus. Tunakupa utukufu.
And indeed, we cannot tell it all. And the best way to approach His presence today is just to count the blessings of the Lord.
Asante kwa yote ambayo umetutendea, Jehova Bwana. Asante, Jehova, Mfalme wa amani.
Counting the blessings He has given to us.
Asante kwa baraka zako ambazo umetubariki nazo, Jehova.
The blessings of life, the blessings of work, the blessings of business, the blessings of education, the blessings of shelter tonight, the blessing of His clothing unto us, the blessing of feeding us today, counting the blessings the Lord has bestowed upon us, His blessings upon blessings.
Ni asante kwa mavazi. Asante Jehova kwa uzima wa mwili. Asante kwa wokovu, Jehova. Asante kwa msamaha wa dhambi. Asante kwa nguvu za Roho Mtakatifu, Jehova. Asante Jehova, mfalme wa amani. Asante Jehova Bwana.
That is the reason we praise Him and we thank Him even tonight.
Asante kwa ajili ya neema umetupa Bwana.
We praise Him in all the situations in the mighty name of Jesus.
Ni asante kwa ajili ya umbali huu.
In the name of Jesus, we give you praise, O God, for your blessings upon our life, O God.
Ni asante Jehova Bwana. Kwa hakika umetenda mambo mema. Kwa hakika umetenda makuu.
Receive all the praise, O God.
Kwa hakika umetenda maajabu, Jehova Bwana.
Receive all the glory. Your blessings upon our life. Oh yes.
Tunakupa utukufu na sifa, Jehova.
In the mighty name of Jesus.
Ni asante.
For you are faithful God.
Ni asante Jehova. Ni asante Bwana wa majeshi.
Hallelujah.
Pokea sifa zote na hata utukufu.
What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. What a mighty God. What a mighty God we serve. Oh, what a mighty God we serve. What a mighty God tonight. What a mighty God we serve. Oh, he's so mighty, oh God. What a mighty God we serve. Angels Bow before him. The angels bow before him. Heaven and earth adore him. What a mighty God we. Heaven and earth adore him. Oh yes, Lord. Heaven and earth adore him.
Angels
bow before him. What a mighty God we. What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. Mighty God. What a mighty God we serve. Oh yes, hallelujah. What a mighty God we
serve.
Heaven and earth adore him. Angels bow before him. What a mighty God we. Heaven and earth adore him even tonight, yes, Lord. Heaven and earth adore him. Angels bow before him. What a mighty God we. Let's put our hands together as we celebrate what a mighty God we serve.
Tuweke mikono pamoja tunaposherehekea, sababu ni Mungu mwenye uweza.
Let's celebrate his presence in the mighty name of Jesus. And let us do this song that says, what the Lord is doing unto us is permanent.
Na tuseme ya kwamba kile ambacho Bwana anatenda,
What the Lord is doing to each one of us is permanent.
kile ambacho anafanya ni ya kudumu.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina kuu la Yesu.
What the Lord God is doing unto us shall be permanent.
Kile ambacho Bwana anatenda kwetu ni ya kudumu.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Hallelujah. What the Lord is doing unto us, what the Lord is doing in your life, it is permanent in Jesus' mighty name.
Kile ambacho Bwana kile ambacho Bwana anakufanyia ni ya kudumu kwa jina la Yesu.
For the kingdom of our Lord God Almighty, and to us a son is given, and to us a child is born.
Kwa sababu ufalme wa Mungu, kwetu mwana ametolewa, kwetu mwana amezaliwa.
His name is Jesus Christ.
Jina lake ni Yesu.
His name is Emmanuel, God together with us.
Jina lake ni Emmanuel, Mungu pamoja nasi.
And the things he's going to do in our life, they are permanent.
Na yale atakayofanya ni ya kudumu na ni ahadi zake ni ndio na amina.
They are yes and amen. Hallelujah. That is why we rejoice in his presence and we praise him in Jesus' mighty name.
Na ndio tunafurahia katika uwepo wake na tunamsifu.
Hallelujah.
Amen.
It shall be permanent. It shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for us, it shall be permanent. Let's sing together. It shall be permanent. Hallelujah. Shall be permanent. What the Lord has done for us, it shall be permanent. Everybody, it shall be permanent. Oh yes, Lord, it shall be permanent. Hey, what the Lord has done for us, it shall be. Even this evening, oh, it shall be. In this season of Christmas, it shall be permanent. Hey, what the Lord has done for us, it shall be permanent. Everybody sing along. It shall be permanent. If you believe it with your heart, it shall be. Sing with all the boldness. What the Lord has done for us, it shall be. Everybody, oh yes, it shall be permanent. Hallelujah. It shall be permanent. Hey, what the Lord has done for us, it shall be permanent. One more time, it shall be If you believe in your heart, it shall be.
permanent.
The healing in your life is permanent. What the Lord has done for us, yes, Lord, it shall be permanent. Yes, Lord, it shall be permanent. Hallelujah, it shall be Hey, what the Lord has done for us, it shall be Oh Lord, my God, how excellent is your name.
permanent. permanent.
Oh Lord, my God, how excellent is your name. Sing along, oh Lord, my God, how excellent is your name.
my God,
Oh Lord, my Yes, Lord, how excellent is your name, dear Lord.
Oh Lord,
my God,
how excellent is your name. Oh Lord, my God,
oh Lord, my God, how excellent is your name. One more time, oh Lord, my God, how excellent is your name.
my God,
Oh Lord, my God, how excellent You came from heaven to earth to show us the way from the earth to the cross.
is your name.
My debt you pay from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name up. Yes, Lord, oh yes. You came from heaven to earth to show us the way from the earth to the cross. My debt to pay from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on. You came from heaven, you came from heaven to earth to show us the way from the earth Yes, Lord, my debt to pay from the cross to the grave, from the grave to the sky.
to the cross.
Lord, I lift your name up. It shall be permanent. It shall be permanent. Oh yes, what the Lord has done for us, it shall be permanent. Everybody sing, it shall be permanent. Just sing along, it shall be permanent. Oh yes, what the Lord has done for us, it shall be If you believe it, it shall be The healing, He's healing you.
permanent. permanent.
He the opportunity the Lord is giving unto you.
shall be
What the Lord has done for us, it shall be permanent. You believe it, it shall be. Just believe with all your heart, it shall be permanent. Oh yes, what the Lord has done for us, it shall be permanent. Oh Lord, my God, oh how excellent is your name. Oh Lord, my God, how excellent is your name. Dear Lord, oh Lord, my God, how excellent is your name. Oh Lord, my God, how excellent is, oh dear Lord, oh Lord, my God, how excellent is your name. Oh Lord, my God, how excellent is your name. You came from heaven to earth to show us the way from the earth to the cross. My debt to pay from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on Lord, I lift your name on high.
high.
Lord, I lift your name on high. Somebody lift the name of the Lord on high. Lord, I lift your name on high. With all your heart, lift the name of the Lord tonight. Lord, I lift your name on high. Hallelujah. Just give the Lord a praise in the mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Because he's worthy of our praises.
Sababu anastahili.
We read that when the angels appeared to the shepherds,
Hata wakati ambapo malaika waliwatokea wachungaji, wakati malaika walitokea wachungaji, Wachungaji walihofia,
when the angels appeared to the shepherds, the shepherds were so much terrified. They were so fear. They had fear in their life.
Walikuwa na kutishika,
And they were almost tongue-tied.
Na kida na wakawa kama wamefungiwa.
They had no any other opportunity, but they had fainted.
Hawakuwa na nafasi nyingine, lakini walikuwa wanaangamia.
Their heart had fainted. Their heart had fainted.
Walikuwa wanakata tamaa katika mioyo.
Their heart had fainted.
Mioyo yao ilikuwa imekata tamaa, sababu ilikuwa usiku
Because it was at midnight and they were keeping vigilant of their flocks.
na walikuwa wanatazama mifugo zao,
And they are vigilant because anything could happen to their flock.
na walikuwa wanaitazamia kwa sababu chochote kingefanyika.
Maybe the thieves could invade them.
Enda ikawa wezi wangewavamia,
Even the wild animals could come to take away their flock.
hata wanyama wa mwitu wangekuja.
But at that time, the angels came, and therefore they were so terrified.
Lakini kwa wakati yule malaika wakaja, na kwa hivyo wakahofia.
And this is the good news the angel said to them.
Na hii ndiyo habari njema ambao waliambiwa, msiogope, msiogope.
Fear not. Fear not. In our situation today, I bring you the good news.
Na hata katika hali zetu ninawaletea habari njema, msiogope, msiogope wapendwa, msiogope katika jina la Yesu, sababu ndiyo habari njema ambao mwana amezaliwa, mwana ametolewa, na ufalme wake hauna mwisho.
You should fear not. Fear not, brethren. Fear not in the mighty name of Jesus. Because this is the good news that a son is given, a child is born, and his kingdom shall have no end. He is coming to rule over the earth.
Anakuja kutawala dunia, anapeana wokovu kwetu, anaturejesha
He has come to give salvation unto us. He has come to reconcile us unto himself and even to the Father.
kwake binafsi na hata kwa Baba.
And therefore, this is the good news tonight, that we should fear not.
Na hii ndiyo habari njema ya kwamba tusiogope.
The word fear appeared to three people.
Neno usiogope ilitokea watu watatu.
It first is appeared to Mary, the mother of Jesus.
Ya kwanza ilimtokea Mariamu alipomtunga mwana, malaika akaja akamwambia usiogope, hakika wewe ni bikira, hakika hujamfahamu mwanaume, lakini mimba ulionayo ni ya Roho Mtakatifu, na kile ambacho umebeba ni mfalme wa wafalme, anakuja kutawala dunia.
When she conceived the child, the angels came and told her that fear not. Indeed, you are a virgin. Indeed, you have never come across any man in your life. But the pregnancy you have is of the Holy Spirit. And what you are carrying is the King of Kings. He is coming to rule over the earth. He is the Savior of the world.
Yeye ni mwokozi wa ulimwengu, na kile ambacho umebeba ni ya Roho Mtakatifu.
And therefore what you are carrying is of the Holy Spirit. And therefore fear not.
Kwa hivyo usiogope.
And the angel told Mary that fear not.
Na malaika akamwambia Mary, usiogope.
And the word fear again happened even to the husband, who is Joseph.
Na kutoogopa tena ilikujia hata Yusufu ambaye ni Yusufu.
The Bible is clear that Joseph wanted to divorce Mary secretly because it was kind of a shame, because the tradition or the culture, anyway, they had to live a holy life.
Biblia iko wazi, Yusufu alikuwa amejipanga kumpa talaka kisiri, sababu ilikuwa ni aibu kulingana na mila zao. Kila mtu lazima angeishi maisha takatifu, na kwa upande mwingine ni bikira, na kwa upande mwingine amemchumbia akiwa anamngojea, na wote walikuwa wamechumbiana ili wakaoane.
On the other hand, Mary was a virgin, and Joseph was also waiting for a virgin like Mary. And they already had engaged together for marriage. And here in their courtship, already Mary has conceived.
Na hapa sasa katika kuchumbiana, Mariamu tayari ako na mimba, na kwa hivyo kuna uoga, lakini Roho Mtakatifu akakuja na akanena kwa Yusufu, usiogope, usiogope, usimpe talaka.
And there is already fear. But the Holy Spirit came and spoke to Joseph. Fear not. Fear not. Don't divorce your wife. And therefore, I'm bringing all of us this news tonight.
Na kuletea habari hii, usiogope, usiogope hata kidogo.
We should fear not. We should fear not. The Spirit the Lord God is giving unto us, it is not of fear.
Ile roho ambayo anatupa sio ya uoga, sio ya unyonge, lakini ni ya kutupa ujasiri kwa jina kuu la Yesu.
It is not of weakness, but it's giving us boldness in Jesus' mighty name. Why am I saying so?
Kwa nini nasema hivyo?
I know it is a season of celebration.
Ninajua ni wakati wa sherehe,
Some are already calling it, it is even a holiday.
wengi wanaita likizo, lakini wengi wanaogopa ni nini itafanyika, nini kitatokea.
But people are so fearful. What will happen next? What will happen next? Hallelujah.
Amen.
What will happen next?
Ni nini kitafanyika?
What next after this?
Ni nini baada ya sherehe?
What next after this celebration?
Nini baada ya sherehe hizi?
There are bills awaiting us.
Kuna mambo inatungojea.
There is back to school immediately next year.
Kuna kurudi shule mwaka ujao, kuna mambo mengine mwaka mpya, lakini tunafaa kuwa na ujasiri, tunafaa kuwa na nguvu kwa jina la Yesu.
Oh, there are other issues for the new year. But we need to be bold. We need to be strong in Jesus' mighty name. Hallelujah.
Amen.
So fear not.
Usije ukaogopa, usiogope, usiogope.
Fear not. Fear not. I repeat again, fear not.
Ninarudia tena, usiogope kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Hallelujah.
Amen.
Jude, itabidi ukanyage stool na unyoroshe hii tie ikae flat. Hallelujah. So we need not to fear.
Kwa hivyo tunafaa tusiogope, sababu Mungu alitokezea wachungaji na akawathibitishia ya kwamba wasiogope.
So the angels appear to the shepherds and they guaranteed the shepherds that they should fear not. And even unto us today, even unto us today, we should fear not in the mighty name of Jesus.
Na hata kwetu leo, hata kwetu leo tusije tukaogopa katika jina la Yesu.
You know, whatever we are going through, let us fear not.
Chochote kile ambacho tunapitia, Tusije tukaogopa.
Let us fear not.
Tusije tukaogopa.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
For what the Lord is going to do unto us, the miracles He's doing, giving unto us, these miracles, they are permanent.
Sababu kile Bwana atatenda, miujiza ambayo atatufanyia, Haya miujiza ni ya kudumu.
These miracles are yes and amen.
Miujiza hiyo ni ndio na amina.
They are going to endure forever and ever.
Na itadumu milele na milele.
In Jesus' mighty name.
Katika jina la Yesu.
In the name of the living God.
Kwa jina kuu la Yesu.
So the blessings of the Lord upon our life, the blessings the Lord is bringing unto us, they add rejoicing in our life.
Baraka za Bwana katika maisha, baraka ambayo Mungu anatuletea ni ya kufurahia, hazina majuto.
They have no sorrows. For the blessings of the Lord upon our life, they add no sorrow.
Sababu baraka za Mungu katika maisha hazileti huzuni.
Anything that is bringing you regret this season, it is not from the Lord.
Kila kitu ambayo inakuletea majuto haijatoka kwa Mungu.
Anything that is bringing you regret is not from the Lord God Almighty.
Kitu yoyote ambayo inakuzuia sio ya Mungu.
And therefore we should fear not in the mighty name of Jesus.
Kwa hivyo hatufai kuogopa kwa jina la Yesu.
Blessed be the name of the Lord.
Bwana atukuzwe.
We should fear not.
Usije ukaogopa.
Glory be to his name.
Utukufu kwa Bwana katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. And therefore, let's just read these scriptures once again.
Tusome haya maandiko tena katika kitabu cha Isaya, Isaya mlango wa 7,
From the book of Isaiah. Isaiah chapter number 7. Isaiah number 7 and verse number 14.
katika mstari wa 14.
Let us read the scripture. There is power in reading the scriptures.
Kuna nguvu katika kusoma maandiko.
There is revelation in the scriptures.
Kuna ufunuo katika maandiko.
Every time the word of the Lord is afresh, the word of the Lord is ever new.
Kila wakati neno la Mungu ni mpya. Kila wakati neno ni mpya.
And this is what the Bible says.
Hivi ndivyo Biblia inasema.
Therefore the Lord himself will give you a sign.
Basi Mungu binafsi atawapa ishara.
The virgin will conceive
Bikira atamtunga mimba na atamzaa mwana na utamuita Emmanuel.
and give birth to a son, and will call him Emmanuel. Let us run to even chapter number 9.
Tusome hata katika mlango wa 9.
This is what the Bible says.
Hivi ndivyo Biblia inasema
Hallelujah. And to us, verse number 6.
katika mstari wa 6.
For to us a child is born, to us a son is given, and the government will be on his shoulders, and he will be called Wonderful Counselor, Mighty God, Everlasting Father, Prince of Peace.
Kwa kuwa kwetu mwana amezaliwa, kwetu mwana ametolewa, na ufalme utakuwa mabegani mwake, na ataitwa mshauri wa ajabu, ataitwa Mungu mkuu, Baba wa milele, Mfalme wa amani.
Hallelujah.
Amen.
Wonderful Counselor, Mighty God, Prince of Peace.
Mshauri wa ajabu, Mungu mkuu, Mfalme wa amani, na ufalme wake unakuja ikiwa na amani katika jina la Yesu.
The kingdom of our Heavenly Father comes with a lot of peace in Jesus' mighty name. Hallelujah. With all boldness, let's continually celebrate in the presence of the Lord.
Hallelujah. Katika ujasiri wote tuzidi kusherehekea katika uwepo wa Bwana, sababu katika uwepo wa Mungu kuna ukamilifu wa furaha.
Because in the presence of the Lord, there is fullness of joy. In the presence of the Lord, there is grace upon grace.
Katika uwepo wa Mungu kuna neema juu ya neema.
There is victory in Jesus Christ.
Kuna ushindi kwa jina la Yesu.
There is revelation when you receive Jesus in your life.
Kuna ufunuo unapompokea Yesu.
There is blessings when you receive Jesus Christ.
Kuna baraka unapompokea.
It is permanent what is doing into our life.
Na itakuwa ya kudumu anachofanya.
So let's sing once again.
Tuimbe kwa mara tena.
Let's repeat, it shall be permanent.
Turudie kwa mara nyingine.
I sing it by faith.
Na tuimbe katika imani ya kwamba chenye anafanya kwa maisha, chenye anafanya katika maisha yako, chenye anafanya katika maisha yetu, tunapomaliza kwa nguvu,
That what the Lord is doing in each one's life, what the Lord is doing in your life, what the Lord is doing in our life, as we are finishing strong the year 2020, and even as we are beginning the new year, the things the Lord is bestowing upon us, they are permanent.
na hata tunapoanza mwaka mpya, yale mambo ambayo anaturejeshea ni ya kudumu, ni ya kudumu kwa jina la Yesu.
They are permanent in Jesus' mighty name. The life He has given to us.
Maisha ambayo ametupa,
Just turn around and look the blessings of the Lord.
geuka utazame baraka za Mungu katika kipawa cha uzima, kipawa cha nyumba.
The gift of life, the gift of shelter. He has been faithful.
Amekuwa mwaminifu.
Therefore, what He's doing in our life, it is permanent in Jesus' mighty name.
Kwa hivyo kile anafanya ni ya kudumu katika jina la Yesu.
It shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for us, it shall be permanent. It shall be, it shall be.
Shall be permanent, shall be permanent.
Well, it shall be
What the Lord has done for us shall be permanent, shall be permanent, shall be permanent.
what the Lord has done. It shall be permanent. It shall be, it shall be permanent. Oh yes, it shall be permanent. Hallelujah. What the Lord has done for us, it shall be, it shall be permanent.
What the Lord has done for us shall be permanent, shall be permanent, shall be permanent.
It shall be permanent. Oh yes, Lord, it shall be permanent. Oh, what the Lord has done for us, it shall be permanent.
What the Lord has done for us shall be permanent, shall be permanent, shall be permanent.
It shall be permanent. It shall be permanent. I believe in all my heart. I shall just believe it. What the Lord has done for us, it shall be.
What the Lord has done for us shall be permanent, shall be permanent.
Just believe one more time. It shall be permanent. Oh yes.
It shall be.
Shall be permanent.
The doors the Lord is opening for us, has done for us, it shall be.
What the Lord has done for us shall be permanent.
Oh Lord, my God, how excellent is your name.
My God, how excellent is your name.
Oh Lord, my God, how excellent is your name.
Oh Lord, my God, how excellent is your name.
Dear Lord, oh Lord, my God, how excellent is your name.
Oh Lord, my God, how excellent is your name.
Oh Lord, my God, how excellent is your Yes, Lord, oh Lord, my God, how excellent is your name.
Oh Lord, my God, how excellent is your name. Oh Lord, my God, how excellent is your name.
Oh Lord, my God, how excellent is your Dear Lord, oh Lord, my God, how excellent is your name.
Oh Lord, my God, how excellent is your name. Oh Lord, my God, how excellent is your name.
Oh Lord, my God, how excellent is your name.
Oh Lord, my God, how excellent is your name.
You came from heaven to earth to show us the way from the earth to the cross.
Heavens to earth to show us the way the cross, my debt to pay, the cross to the grave, from the grave to the sky.
My debt to pay, from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on.
Lord, I lift your name high
You came from heaven to earth
to show us the way from
us the way from the earth to the cross.
the cross,
My debt you pay, from the cross to the grave, from the grave to the sky.
the cross to the grave, the grave to the sky.
Lord, I lift your name on.
Lord, I lift your name high
You came from heaven to earth to show us the way from the earth to the cross.
to show us the way from the earth to the cross,
My debt you pay, from the cross to the grave, from the grave to the sky.
to pay, cross to the grave, from the grave to the sky.
Lord, I lift your name on.
Lord, I lift your name high.
It shall be permanent. Yes, Lord, it shall be.
Shall be permanent.
All the Lord is doing in our life, what the Lord has done for us, it shall be.
What the Lord has done for us shall be permanent, shall be permanent, shall be permanent.
Everybody sing along. It shall be permanent. Hallelujah. It shall be permanent. Oh yes. What the Lord has done for us, it shall be.
What the Lord has done for us shall be permanent.
Pigia tu Bwana makofi mazuri, for it shall be permanent.
Itakuwa ya kudumu.
Pigia tu Bwana makofi mazuri. Just celebrate him because what the Lord is doing in each one's life,
Haleluya, sherehekea Bwana, sababu kile anafanya ni ya kudumu, itakuwa ni ya kudumu.
it is going to be permanent. It shall be permanent. The salvation is giving unto us.
Wokovu ambao anatupa ni ya kudumu na imepigwa muhuri na Roho Mtakatifu.
It is permanent and sealed by the Holy Spirit in Jesus' name. The life Jesus has given unto us through his Son Jesus Christ.
Maisha ambayo Yesu anatupa kupitia mwanaye Yesu Kristo, na ndiyo sababu ishara imetolewa.
That is the reason unto us a sign is given. So let's receive the gift of Jesus Christ.
Kwa hivyo tumpokee Yesu,
Let's receive the blessings of Jesus in our life.
tupokee baraka za Yesu,
Let's receive the gift that God has given unto us.
tupokee baraka ambazo Mungu ametupa.
Remember John chapter 3 and verse 16.
Kumbuka katika Yohana mlango wa 16, Mungu akaupenda ulimwengu, Mungu akaupenda ulimwengu akamtoa mwana wa pekee, ili kila mwaminie asije akaangamia, bali awe na uzima wa milele.
For God so loved the world. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believe in him should not perish, but have everlasting life. Therefore, it is our duty today.
Hivyo ni jukumu letu, ni jukumu la kila mmoja wetu kuamini ndani ya Kristo na hatutaangamia,
It is the duty of all of us today to believe in Jesus Christ, and we should not perish. Amen. For the plans he has for us, the plans Jesus has for each one of us, they are plans for a proper future.
sababu mipango aliyo nayo kwetu, mipango aliyo nayo kwa kila mmoja, mipango ya maisha mema.
That is why we have a future, even for the year 2021.
Na ndiyo sababu tuko na mwisho, sababu ya mwaka wa 21 tuko na tumaini kwa mwaka unaokuja.
We have a hope for the coming year. And therefore we are celebrating with all boldness.
Kwa hivyo tunasherehekea katika ujasiri, hakuna kitu ya kuogopa kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu.
There is no need to fear to celebrate in Jesus' mighty name. In the name of the living God. My prayer is Jesus to find a home.
Maombi yangu ni Yesu apate makao, Yesu apate nafasi katika moyo, Yesu apate nafasi katika jamii, Yesu apate nafasi katika maisha ya watoto.
Jesus to find a place in your heart. Jesus to find a place in your family. Jesus to find a place in the life of our children. Let Jesus be glorified in Jesus' mighty name.
Bwana atukuzwe katika jina la Yesu.
Be glorified in the heavens.
Akatukuzwa mbinguni, atukuzwe duniani katika jina la Yesu.
Be glorified on the earth. In the mighty name of Jesus. Heavenly Father, I thank you.
Baba, tunakushukuru.
Thank you for the viewers, oh God.
Asante kwa watazamaji wote, asante kwa wakati wao, asante kwa kila mmoja
Thank you for their time. Thank you for everyone who has had this word. Let It bring hope in their life once again.
Kaleta tumaini mara tena.
I bless them in the mighty name of Jesus. I speak joy in their life in the name of Jesus.
Tunawabariki kwa jina la Yesu. Tunanena amani katika maisha yao.
I rebuke the spirit of fear. The spirit of fear, even not to celebrate the birth of Jesus.
Tunakemea kila uoga. Kila uoga wa kutosherehekea upendo wa Yesu.
We rebuke you, spirit of fear, in Jesus' mighty name.
Tunakukemea ewe uoga.
And I speak the spirit of power, the spirit of greatness, the spirit of grace upon grace in Jesus' mighty name.
Na tunanena nguvu. Tunanena ukuu. Tunanena neema juu ya neema. Kwa jina la Yesu.
The blessings of salvation to each one of us, the blessings of salvation to our city, the blessings of the nations be upon us.
Baraka za wokovu kwa kila mmoja. Baraka ya wokovu katika mji. Baraka ya katika taifa.
And Heavenly Father, we uproot anything that you have not planted.
Na Baba wa mbinguni, tunang'oa kila pando ambalo sio lako.
Everything that you have not planted, we uproot it in Jesus' mighty name.
Kila pando ambalo sio lako. Tunaing'oa kwa jina la Yesu.
Every curse, let it be broken.
Kila laana ikavunjika.
Let every curse be broken by the blood of Jesus.
Kila laana ikavunjwa kwa damu ya Yesu.
We speak the blessings of salvation to each one of us.
Tunanena baraka za wokovu.
Thank you for the giving of your people.
Asante kwa matoleo ya watu wako.
Thank you for the sacrificial giving.
Asante kwa kujitoa.
Thank you for their love offerings, oh God.
Asante kwa upendo.
Thank you for the tithes, oh God.
Asante kwa fungu la kumi.
Thank you for every testimony, Jehovah God.
Asante kwa kila ushuhuda.
Receive them with all glory, in thanksgiving.
Tunaipokea kwa sifa na utukufu.
And we thank you, everlasting Lord, for each and every blessing for each one's life.
Na tunakushukuru ewe Bwana kwa kila baraka katika jina la Yesu.
We worship and we praise you. And we proclaim you are Lord in our life.
Tunakubariki na tunakusifu. Na tunasema wewe ni Bwana.
Jesus, you are Lord.
Wewe ni Bwana.
Jesus, you are Lord.
Wewe ni Bwana Yesu.
Jesus, you are Lord.
Wewe Yesu ni Bwana.
Jesus, you are Lord.
Yesu wewe ni Bwana.
Let us be filled with the Holy Spirit again.
Na tukajazwa na Roho Mtakatifu tena.
We welcome Holy Spirit to be our teacher, even in this season.
Karibu Roho Mtakatifu wewe hata katika majira haya.
In Jesus' mighty name, we pray and give thanks.
Katika jina la Yesu twaomba na kuamini.
We pray and give thanks.
Tunaomba na kushukuru katika jina la Yesu.
In Jesus' mighty name. Therefore, you can reach us.
Basi waweza tufikia, waweza wasiliana nasi, kwa sababu mawasiliano iko, mawasiliano ipo katika jina la Yesu.
You can contact us. Screens are wide open. Our contacts are there. Jesus' mighty name. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Tumwambie Bwana asante.
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Hallelujah, tumwambie Bwana asante.
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Hallelujah, tumwambie Bwana asante Yesu.
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Kwa makofi yetu tumwambie Bwana asante.
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Hallelujah, tumwambie Bwana asante.
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Oh Lord Jesus. Tukisherekea tumwambie Bwana asante.
Haleluya,
Tumwambie Bwana Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima ae.
Yesu ni
Mfalme, Bwana wa uzima. Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima ae.
Yesu ni
Mfalme, Bwana wa uzima. Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima ae.
Yesu ni mfalme,
Hallelujah. Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima ae.
Yesu ni
Mfalme, Bwana wa uzima, wa uzima, wa uzima, Bwana wa uzima, Yesu wa uzima, Baba wa uzima, Yesu wa uzima, Ebe wa uzima, Yesu wa uzima.
wa milele,
Yesu ni wangu, ni wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu, ni wa uzima wa milele.
Ameniokoa, ni wa uzima wa milele.
Yesu
Ni wangu, ni wa uzima wa uzima wa uzima, Yawe wa uzima, Yesu wa uzima, Bwana wa uzima, Yesu wa uzima, Yesu wa uzima.
Wa milele. Wa milele.
Tunasherekea ushindi wa Bwana, jina la Yesu ni ngome imara. Kea ushindi wa Bwana, jina la Yesu ni ngome Tunasherekea wokovu wa Bwana, jina la Yesu ni ngome imara.
imara.
Kea ushindi wa Bwana, jina la Yesu ni ngome imara. Tunasherekea upendo wa Bwana, jina la Yesu ni ngome imara.
Tunasherehekea
Ushindi wa Bwana, Jina la Yesu ni ngome imara, tunasherehekea baraka za Bwana. Jina la Yesu ni ngome imara. Kea ushindi wa Bwana. Jina la Yesu ni ngome imara. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Hallelujah. And therefore you can continually reach us.
Kwa hivyo unaweza tufikia Hata katika mawasiliano yetu.
even in our contacts. And we love you, we love you so much. The Lord God bless you.
Tunakupenda na tunakupenda sana. Bwana akubariki.
The blessings of the Father and the blessings of the Son and the blessings of the Holy Spirit be with us in Jesus' mighty name.
Baraka za Baba, baraka za Mwana na baraka za Roho Mtakatifu kuwe nasi sasa na hata milele.
And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore.
Na sasa neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele.
Amen and amen.
Amina na amina.
Amen.
Amen.